Mgombea wa urais wa muungano wa Azimio Raila Odinga hatimaye amewasilisha rasmi ombi la kupinga uchaguzi wa William Ruto kuwa rais mteule. Kesi hiyo iliwasilishwa na mawakili wa Raila waliongozwa na wakili James Orengo katika mahakama ya upeo ya Milimani. Sheria kuhusu kesi ya kupinga uchaguzi wa urais mwaka 2017 inasema kwamba iwapo kesi itawasilishwa katika siku ya mwisho ya muda uliowekwa kuwasilisha kesi hiyo, basi lazima ifanyike kabla ya saa 8 mchana katika siku hiyo. Kulingana na mawakili wa muungano wa Azimio Daniel Maanzo, kikosi cha mawakili wa muungano wa Azimio tayari kimewasilisha kesi hiyo mtandaoni na kwamba watawasilisha stakabadhi zinazohitajika mahakamani wakati wowote kufikia sasa. Tumewasilisha kesi hiyo kupitia mtandao huku tukisubiri kuleta stakabadhi ili mahakama hiyo iweze kuthibitisha ombi hilo. Tuna hadi saa 8, lakini naweza kuhakikishia kwamba kila mtu yuko tayari. Kundi la mawakili linaendelea kukusanya nakala za kesi hiyo na zinatarajiwa mahakamani muda wote kuanzia sasa, alisema Maanzo. Na kufuatia hatua kuwasilisha kesi hiyo mahakamani, muungano wa Azimio una hadi tarehe 23 Agosti kukabidhi chama cha UDA, rais mteule na tume ya uchaguzi IEBC malalamishi hayo. IEBC itakuwa na siku 4 kuwasilisha maombi yao katika mahakama ya upeo. Hii itafungua njia ya kusikilizwa kwa ombi hilo na majaji wa mahakama ya upeo siku 7 baada ya kuwasilishwa Jumatatu Agosti 29. Majaji wa mahakama ya upeo wakiongozwa na rais na jaji mkuu Martha Koome watakuwa na hadi Septemba 4 kutoa uamuzi wao kuhusu ombi hilo. Kulingana na kifungu cha 140 cha katiba ya Kenya mwaka 2010, mahakama kupitia kura ya majaji wengi inaweza kuunga mkono au kuthibitisha uchaguzi wa urais. Iwapo ushindi wa Ruto utaidhinishwa, utaapishwa siku 7 baada ya uamuzi huo kutolewa. Uamuzi unaopingana utasababisha kurudiwa kwa uchaguzi. Matokeo ya uchaguzi yaliyotangazwa na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi IEBC yalisema kwamba mgombea wa chama cha UDA ndiye aliyeshinda uchaguzi kwa asilimia 50.49, huku mpinzani wake wa karibu Raila Odinga akipata asilimia 48.85. Hii ni mara ya 5 kwa Raila Odinga kuwania wadhifa huo, mara ya 3 kupinga matokeo ya uchaguzi ya urais kupitia mahakama ya upeo baada ya kuwasilisha pingamizi katika uchaguzi wa pili 13 na 2017. Mwaka 2017 mahakama ya upeo iliagiza marudio ya uchaguzi ambao ulisusiwa na Odinga ambaye alipoteza tena kwa rais aliyepo madarakani Uhuru Kenyatta. Na hayo yakijiri, wafuasi wa muungano wa Azimio wamekongamana nje ya mahakama hiyo ya Milimani ili kuunga mkono azma ya muungano huo kuwasilisha kesi hiyo. Wakati huo huo, usalama umeimarishwa nje ya mahakama hiyo. Tuwe naendelea kukupasha zaidi kile ambacho kinatokea na ambacho kinaendelea kutokea ndani ya Kenya. Hii ni NiaMedia tena na tena. Endelea kusubscribe channel zetu pasipo kusahau kufollow, kucomment, kushare na kulike.